Aliyefungua ni mheshimiwa mbunge.
Pole bwana, nageukia.
Na leo nawapa salamu zenu, anawasalimia, yuko kwenye kata zingine, tunavyompenda na kata zingine zinamhitaji. Lakini tuna mlezi wetu aliyeletwa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Temeke, ana uzuru lakini abubu. Leo nakuja na hadithi nyingine, na ninasema nikiwa mahali ninapoweka ubavu kulala, hapa maduka mawili. Kwa hiyo mhemo wa mgonjwa anaujua yule anayelala naye, na uji gani unafaa mgonjwa anaujua anayemuuguza. Mimi ni mwenzenu wa Kilungule, nimekuwa mwenyekiti wa kata hii, na wanasema mtu anayesahau historia ni mtumwa nyumbani kwao. Wana Kilungule, wakati mimi naongoza kata ya Kilungule, mtaa wa Kilungule ulikuwa na mpinzani anaitwa Kayuni. Mpinzani huyu mara Lalembezi, mara Kimara, mara aje Kilungule, anakuja kwa msimu. Sisi hatuwezi kukaa na mtu anayekuja kwa msimu.
Sema mama.
Na nitawapa nililojifunza kwa kukaa na mtu anayekuja kwa msimu. Kilungule wasichana, wakina mama, saa moja kasoro tulikuwa hatuwezi kukatiza kwenda madukani. Tulikuwa tunabakwa, tulikuwa tunanyang'anywa hereni, tulikuwa tunanyang'anywa handbag. Lakini kilichoniumiza sana, alibakwa mwanamama hapo jirani na kwangu, akakata roho. Naongea kwa uchungu kabisa. Ilinichukua dakika 45 natafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa aonekane.
Sema sema.
Aonekane. Aonekane. Kama mwenyekiti wa chama msimamia ilani ningefanyaje? Nilichofanya nikamwita diwani, nikapiga simu polisi. Eti anakuja ananiambia hayo mamlaka umetoa wapi? Mimi mwenyekiti wa mtaa yupo. Nikamwambia sikia, hii ni dola ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni msimamia ilani wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama umeshindwa. Aliongea kwa uchungu. Lakini toka umeingia Borodanza, saruti hiyo. Huyu ni mwamba wa Chama cha Mapinduzi ambaye amesema leo sasa tunalala, tunasafiri bila kuwa na wasiwasi. Mimi nilikuwa na mlinzi Mmasai, leo mnamuona? Kwa sababu najua ulinzi na usalama huko barabara, na ndo kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ulinzi na usalama. Leo Kilungule tuko salama, magari hayaibiwi vioo, bodaboda haziibiwi. Lakini kushukuru sana, uliangalia na ulikuja kunishaurisha kwa nini watoto wetu wanakuwa vibaka. Huyo ndio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, anajua atafute ushauri. Nikamwambia hawana shughuli ya kufanya, akaanzisha kukopesha vijana mikopo ya bodaboda. Kwa hiyo vijana wakawa na shughuli za bodaboda, wakatoka kwenye uvibaka. Tunakupongeza sana. Sasa tunadhani unavyoingia sasa utaleta kukopeshana bajaji. Lakini wanasema eti wataweza. Wataweza kweli? Hata wakiungana. Nasikia kuna mitaa wameungana, CUF, ACT na Chadema, eti wampe Chadema, watatuweza kweli? Na jeshi langu hili na jeshi la wakina mama wakaanzisha kashfa, eti dansa, watoto wakipita mbele zake, wakina mama tukipita tunakusumbua. Mimi nikasema umechagua fungu jema, hebu chapieni makofi. Wewe umejua pa kushika. Sisi ndo wazazi wa hawa vijana, ndo maana unaona vijana wanakunyenyekea, sisi wamama tunawaambia, lakini sisi ndo wake zao hawa. Mimi nikimwambia Matimbwa naomba uwe karibu na dansa, utakataa? Kwa sababu mama, kwa Waingereza wanasema woman authority, nina mamlaka ndani ya nyumba. Si tumepewa mamlaka na Mungu? Kwa hiyo Fanya Dr. Samia. Dr. Samia huyu aliingia kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wenye viti wa serikali za mitaa aliwakuteni, hajawaweka yeye, yeye alikuwa msaidizi. Sasa tumwekee jeshi kwa kumpa shukrani kwa mambo ambayo ametufanyia sisi wa Tanzania, hasa wana Kilungule. Mnaokaa mtaa wa Chumvi Chumvi huo, mvua ilikuwa ikinyesha, mjumbe wangu unajua shida iliyokuwepo. Leo tuna barabara ya zege, lakini barabara hii iko kwenye DMDP inapigwa zege. Hiyo ndo kazi anayofanya mbunge akisaidiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huyu ndo anajua mihemo yenu. Sisi tuko Dodoma hatupo, lakini huyu akiyaona anamwambia diwani, wanakaa WDC. Wakikaa WDC wanatuletea kwenye halmashauri. Halmashauri yawezekani, sisi tunaingia bungeni kama jeshi, tunashambulia, tunayasemea, maendeleo yanakuja. Sasa yule atamtuma nani? Ana wa kumtuma? Sasa mnahangaika nini? Msihangaike, msidanganyike, chukueni hatua. Hatua ni kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna wengine sasa kukosea kwamba kuna mwingine anakuja ni mjumbe wa upinzani, ni ndugu yangu. Kwenye chama hamna undugu, kwenye dola hamna undugu. Tunatafuta dola. Vijana mnajua nilikuwa na vijana kwangu 2015 niliwafukuza kwa sababu walienda kinyume kwenye kutafuta dola. Hata mwanao akikuletea vurugu mbele, sogeza pembeni, atakuja kuwa mama au baba mkimaliza. Sisi tunatafuta dola. Raha ya nchi ni kushika dola. Chama kisicho na dola sio chama, na dola inaanzia kwa hawa jamaa. Hawa ndo wako chini, tuwaweke ili sisi wabunge tupate pa kupandia, alafu na Mama Samia pande juu yetu, alafu jambo linakwenda. Mafiga matatu ndugu zangu, figa moja haliwezi kuivisha. Mimi leo sisemi sana, najua Kilungule mwisho nitasema. Mimi nataka vitendo, na mwaka huu nataka vijana muonyeshe show, kwa sababu wengi mmefikisha miaka 18, mnaenda kupiga kura mara ya kwanza. Msifanye makosa, tumia haki yenu. Niwaambie wakina mama, vijana wana mbio, lakini sisi tunajua njia. Kwa siku ya kupiga kura, hawa tuwatangulize, sisi tuwe nyuma, wasije wakaona vitumbua wakatukimbia, wasije wakaona soda wakatukimbia. Lakini nimewaambia wamama wajasiriamali ambao mikopo imerudi ya manispaa ya vijana na wenye ulemavu na wakina mama, mkifanya makosa kwenye WDC mkaweka aina nyingine, itakuwa kama kipindi kile tulikosa mikopo Kilungule kwa sababu wakiingia Matimbwa yuko na Mchauro, waliobaki watatu ni upinzani. Kwa hiyo hata wakisema wapige kura lazima hawa watashindwa. Sasa tuwape nguvu waende wote watano, tuwape wajumbe serikali za mitaa waende wote wakachape kazi, muone kama hamtapata hiyo mikopo, muone kama Kilungule haitabadilika. Kilungule ya 2005 ndio hii ni Kilungule ambayo nyumba tulikuwa tunapanga 20,000, sasa hizi nyumba tunapangisha 450,000 mpaka 500,000, kwa sababu maendeleo yamefanya nini? Yamekuja, na maendeleo tunayaleta kutokana na Chama cha Mapinduzi. Haipo mwingine wa kuleta maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja akili za kuambiwa changanya na zako. Nimewaambia, mmesikia, niwaambieni ndugu zangu, mimi nawoga kuliko hawa wagombea. Kwa hiyo nivisheni nguo. Mimi natoka kata hii ya Kilungule. Tunavyorudi huko tunapoenda bungeni tutaulizwa, we kata yako imekaaje? Hivi nasimamaje kusema kuna mtaa umepotea? Nawaambia umepotea kwa kiasi gani? Kwa hiyo wakina mama nivalishe nguo mwanamke mwenzenu. Wakina baba nisaidieni, nimewazaeni naomba. Lakini nye watoto ni wanangu, nisaidieni. Nisaidieni niende kifua mbele. Nisaidieni Chauremba aende kifua mbele. Tunaenda Kuulizwa, tunaomba turudishe hesabu ambayo ni chanya sio hasi. Baada ya kusema hivyo, naomba kura zenu. Naomba kura kwa ajili ya wajumbe hawa. Naomba kwa ajili ya wenye viti hawa. Nivisheni nguo ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe mwanangu Makwiro, mjumbe wa halmashauri ya mkoa mwenzangu. Karibu sana uongee. Vijana leo mpaka mmeletewa vijana mwenzenu. Kwa vijana